Ni kwenye uzinduzi wa barabara ya Thika Magumu, eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Rais William Ruto akiambatana na naibu wake na viongozi wengine.
Matingatinga maalum
Siasa na mgawanyiko ulioko sasa kwenye kaunti ya Kiambu kuhusiana na ujenzi wa nyumba za bei nafuu ukijitokeza kwenye hotuba za viongozi, Rais akisema kwamba kamwe hatoruhusu vita vya kisiasa kulemaza maendeleo.
Ile mambo ambayo hatuwezi kukubali hapa Kiambu ni vita ya siasa. Tunaelewana? Hatutaki mivutano ya siasa. Development in Kiambu is not negotiable with anybody. Sijui kama tunaelewana. Mambo ya maendeleo ni lazima. Hiyo we are not negotiating, kwa sababu ile manyumba tunajenga ni ajira ya hawa vijana na ni kazi ya watu ya Kiambu.
Tukuwe wavumilivu. Hii shida ya mafuta sio shida ya Kenya, sio shida ya Rais William Ruto, ni shida ya dunia nzima. Hawa Waarabu ndio wameongeza bei ya mafuta katika dunia nzima. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa na shida ya dunia nzima, tusiwekee lawama rais wetu na serikali. Hii ni shida, lakini kwa sababu kazi inafanywa na kila bidii inafanywa, hii maneno yote itatatuliwa na uchumi huu wetu utaboreka na tutakuja kusaidika.
Awali gavana Wamatangi amekuwa akitofautiana na wawakilishi wadi na wabunge kwa madai kwamba wanatumiwa na mabwenyenye na ambao ni wanyakuzi wa ardhi kumpiga kisiasa. Rais akirejelea msimamo wake wa kupambana na ufisadi serikalini. Matamshi hayo yakiungwa mkono na kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah kwamba mambo ni matatu kwa wafisadi.
Nimesema wale wakora wote ambao wako wanazuia hiyo maneno, watu wamegrab mashamba ya umma, hawa watu wote tutawasafirisha. Na regional commissioner, county commissioner, mshughulikie hiyo maneno. Tunataka mambo ya affordable housing. Mimi narudi hapa December in 2 months kuja kuanzisha hiyo kazi.
Your Excellency, pale Kiambu ile mahali nilikuonesha ardhi ile ilikuwa 4.5 acres. Tulienda na watu yako na contractor. Tukienda kuitisha document, nusu imekatwa na tajiri mmoja. Your Excellency, kila mahali hata tukienda kujenga hospitali unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi.
Umetusaidia mambo ya housing na hii mambo ya maji, na nataka nikubaliane na gavana wetu. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma, lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali na kutumia koti ama mahakama ili kusimamisha miradi ya serikali, sababu mwishowe hawa wananchi, Mheshimiwa Rais, ni wewe watakuja kuuliza wakati wa kura kama umejenga nyumba Kiambu ama hujajenga.
Rais na wandani wake walizungumza haya walipozindua mradi wa barabara ya Thika Magumu na baadaye wakaelekea Narok Magharibi kwa mazishi ya Mzee Titame Ole Sankei.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri.
Faith Ndeto, Undugu TV.